Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani wasikilize ama ungetamani watazame juu ya mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha. Na Nyundo TV leo tumefunga safari mpaka ilipo kambi ya Chado Master Film, moja kati ya kampuni moja ya filamu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana. Hapo nyuma ilikuwa na kazi yake ambayo ilifahamika kwa jina la Mission Impossible, ilifanya vizuri sana, lakini kwa sasa wanayo Pressure ina kama moja hadi kwenye 12 13 hivi. Yes, tumekita nanga hapa kuweza kuzungumza na moja mpaka mwingine ambao wameshiriki kwenye kazi hiyo, lakini muda huu nazungumza na mrembo anaitwa DORYN, mmoja kati ya watu ambao sura yake ni ngeni, wengi hatujamuona kwenye kazi yoyote, ila Nyundo TV kwa mara ya kwanza tunazungumza naye atuambie kwamba ilikuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki kwenye Pressure ya Chado Master Film, na ilikuwa ni ngumu kiasi gani, na ilikuwaje mpaka akaingia kwenye sanaa. Na mara yake ya kwanza, ama kuna sehemu ambapo alishaanza, ama kuna kazi ambayo alishafanya, mwisho wa siku amejikuta ameangukia kwa Chado Master. DORYN, mambo?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Sawa, nina vitu vingi ambavyo ningetamani nifahamu kutoka kwako. Kwanza, jina ambalo umetumia kwenye tamthilia ya Pressure, DORYN, ni jina lako ama ni jina ambalo Chado alikupa kwa ajili ya kazi hii?
Jina ambalo nimelitumia kwenye tamthilia ya Pressure ni jina langu. Kwa majina yangu mimi niliopewa na wazazi wangu naitwa DORYN. Kwa hiyo walifanya tu kuliweka kwa kifupi Doli. Kwa halijabadilika ila naitwa DORYN, kwenye Pressure ndo nimetumia kama Doli.
Mashabiki zako wangetamani wafahamu vingi kutoka kwa DORYN. DORYN ni mtoto wa ngapi? DORYN ni mwenyeji wa wapi? Au DORYN nani? Maana umesema tu jina la DORYN moja tu.
Mimi kwetu tupo watatu na dadangu wa kwanza pia na dadangu wa pili, mimi ni mtoto wa mwisho. Wazazi wangu wako Mwanza. Lakini mimi niko hapa Dar es Salaam, nakaa kwa dada yangu wa kwanza.
Kwenye hawa wadada wawili na wewe watatu, kuna mtu wote ambaye anaigiza kama wewe au ni wewe peke yako?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu.
Sasa ilikuwaje hadi ukajikuta umeingia kwenye mazingira kama haya?
Ni Chado alini DM akaniambia, habari vipi, nina tamthilia yangu. Na nimeona kwamba unaweza ukakaa sehemu fulani kwenye tamthilia yangu. Unaweza tukafanya kazi. Actually ilikuwa ni ngumu kwa mara ya kwanza kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Nikasema sawa, nitakuja tujaribu, tuone kama nitaweza, kama nitaweza tutafanya. Kwa safari yangu ndio ilianzia hapo, nikaja tukafanya mazoezi na tukaanza kushuti na vitu kama hivyo.
Kwa maana hujawahi kuigiza wala hujawahi kuwa msanii kabla hii Pressure.
Hapana, sijawahi kuigiza, sijawahi kuwa msanii.
Sasa wakati Chado na kuDM ulikuwa ni ngumu kiasi gani wewe kuweza kuaccept, kwa maana kwamba kukubali? Ulihisi nitaweza kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Kwanza nilikuwa naogopa, nasema sijawahi kukaa mbele ya kamera. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Yaani nilikuwa naogopa.
Sasa hivi unajionaje kwamba ni msanii au bado tuna ule ukakasi kwamba tujaribu jaribu?
Ni msanii actually, ni msanii naweza kwa sasa hivi, mazoezi tumefanya mengi na kwa tulipofikia hata mimi naona ninafanya vizuri, sio kama mwanzo.
Pindi ambapo umefika kwa mara kwanza kwa Chado, ilikuwaje wewe kuweza kuingia kwenye mfumo? Yaani ilikuwa ni ngumu kiasi gani au ilikuwa ni rahisi kiasi gani? Au nani ambaye alikuwa kama ni trainer wako yani kwenye vile yale ambayo unafanya kila siku?
Trainer wangu Chado mwenyewe. Ndo alikuwa ananielekeza kuanzia mwanzo hadi mwisho kwamba DORYN unatakiwa ufanye hivi, cheza hivi, uhusika wako ni huu. Kwa hiyo muongozo wote nilikuwa napata kutoka kwake. Ndio.
Kwani Chado ulikuwa unamfuatilia before?
Ndio, nilikuwa namfuatilia especially Mission Impossible ilipokuwa imeanza kutoka mpaka mwisho. Nilikuwa kama shabiki nafuatilia hivyo.
Ile siku naenda kukutana naye sasa, mnaingia seti, mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia, mtu ambaye ulikuwa unapenda kazi zake, hatimaye unafanya naye kazi. Ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha. Ndio, nilijisikia furaha kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kutarajia kukutana naye before. Kwa hiyo nilijisikia furaha kufanya kazi na mtu ambaye ni msanii na ana watu wengi ambao wanamfuatilia.
Kifupi, DORYN sasa hivi ni msanii
Ndio, mimi ni msanii kwa sasa hivi sasa.
wa uigizaji.
Ndio.
Tutarajie kukuona kwenye kazi nyingine mara baada ya Pressure kumalizika.
Ndio, mtarajie kuniona sana kwenye kazi nyingine kubwa tu.
Nyumbani sasa wanasemaje? Dada wawili, mama, baba, mtoto wao ambaye huenda hukuwa na ndoto kuwa msanii, muda huu anakuona walau kwenye simu au kwenye TV, wanasemaje?
Kwa upande wa wazazi Hata kabla sijaanza kuigiza, nilikuwa nimeshawasiliana nao. Nikawaambia kabisa mapema kwamba mimi kuna kazi nitaenda kufanya. Kwa hiyo hiyo haikuwa ngumu kwao kunikubalia kwa sababu wananisupport sana kwenye kila kitu. Kwa hiyo wameona kazi zangu, wamesema kwamba ninaweza, ninafanya vizuri. Kwa hiyo liko vizuri tu, hata kwa ndugu pia, ingawa kuna marafiki walikuwa wanapiga, tumekuona kwenye TV. Ilikuwa ni ajabu kwao kidogo kwa sababu hawakuwahi ku expect mimi kuniona kwenye vitu kama hivi. Lakini pia support, wanasema nafanya vizuri, namshukuru Mungu.
Wazazi wengi huwa inakuwa ni nadra kuweza kuwaruhusu watoto wao, especially nyinyi wasichana, kuingia kwenye sehemu kama hizi, sababu kwenye uigizaji kuna mengi. Wazazi wako wewe hawakuwa na ukakasi au neno gani la msingi walikuambia unavyowaambia bwana mimi naenda kuigiza, naingia kambini?
Kwa upande wangu nilipomshirikisha mama, aliniambia, ni kweli au sio matapeli? Watu ni wengi wanamtafuta Chado, wanaomba hizi nafasi, sio matapeli kweli, basi uwe makini huko unakoenda. Akaambia sawa. Baba pia hivyo hivyo akanipa tu baraka zake, akaniambia kafanye kazi vizuri, lakini ukumbuke wewe ni nani. Yes, kitu kama hicho.
Nani shabiki yako mkubwa kati ya baba na mama?
Mama.
Anatazamaga?
Ndiyo anatazama.
Simu yake pendwa ni ipi kwa hizi ambazo umezifanya hizi?
Simu yake pendwa ni ile ambayo nilicheza na Ngwengwe. Nikawa namwambia kwamba mwambie Joa niombe msamaha. Mama alivyoiangalia alinipigia simu hadi nimelia, mwanangu umecheza kwa hisia sana.
Mama anataka mchezo mmwagike.
Dada naye hiyo sini umecheza kwa hisia sana, kwa wote wakanipigia ikawa kama hivyo.
Mama mchezo unataka mtoke. Hajaamini pengine.
Hajaamini. Dada yangu pia, ni wewe kweli umecheza hivi? Mbona hukutoi kutuonyesha mapema kama una kipaji? Kwa hiyo kila mtu tu anakuwa na taharuki.
Marafiki na wenyewe.
Yaani kila mtu, kwa sababu mimi ni mwanafunzi, nasoma chuo, marafiki, walimu, yani ilikuwa ni kitu ambacho yaani kama umepigwa na butwaa, ni wewe ndo nakuona kwenye TV, wewe ndo unacheza, mbona ni mpole? Mbona kule umevaa husika fulani? Kwa hiyo inakuwa kama tu hivyo, wanabaki wanashangaa.
Nasoma wapi?
Nasoma CBE.
Pale chuoni naweza kusema kama ni star fulani. Au hujawahi kwenda tangu uanze?
Nimeenda, nilikuwa na mitihani actually, nilienda kufanya mitihani.
Ufika pale mtu anakusafishia kiti kabla hujafika, kaa hapa, kaa hapa doli.
Hapana, no more, lakini tu anakuwa anashangaa.
Sasa tuingie sasa kwenye kazi ile ambayo umeshiriki. Kuna chochote ambacho ulichoigiza kwenye Pressure ulifanya kana kwamba yani kuna chochote ambacho kisha kutokea wewe kwenye yale yote ambayo uliigiza yale?
Hapana. Hapana, hakijawahi kunitokea kitu chochote ambacho nimekicheza kwenye tamthilia kwenye maisha yangu ya kawaida, hapana.
Ndugu, rafiki wa karibu.
Hapana.
Sasa mbona unakuwa unavaa sana husika hivyo hadi mama anasema umefanya kwa hisia hivi. Mama mchozo wako mtoke.
Hapana, hamna ndugu, hamna rafiki, hapana, hamna mtu yoyote, hata mimi hapana.
Sasa imekuwaje ni rahisi wewe kuvaa husika ule wakati hujawahi kufanya kuigiza?
Tukiongelea hilo swala mwenyewe nabaki nashangaa. Mwenyewe tu nilijikuta nacheza mpaka nafikia stage hiyo navaa uhusika. Na hisi ni kutokana tu na kiongozi wangu ambavyo amenitengeneza mpaka nimefikia hiyo hatua.
Unatazamaga kazi zako mwenyewe unachokifanya?
Sana. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa naogopa. Nasema Mungu wangu, hii kazi ndo ya kwanza kufanya, huyu ana watu wengi wanamfuatilia, itakuwaje kama nimeharibu? Kwa hiyo nilikuwa najitazama, naangalia wapi nakosea, wapi natakiwa kuongeza confidence, wapi natakiwa kutulia. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia mwenyewe, naangalia sehemu ambazo nakosea na ambazo natakiwa kuzifanyia kazi ili nifanye vizuri zaidi.
Wewe unasomaga comment kwenye zile episode ambazo mnaposti?
Sana, mimi ni msomaji wa comment mzuri.
Huwa zile comment zinakutia nini, kwamba zinakukatisha tamaa, zinakufanya ufight zaidi au zinakufanyaje?
Actually the first time kuna comment nilisoma ilikuwa ni FB, zilini disappoint. Lakini baadaye nikaona ni vitu vya kawaida na nikawa naona kwamba kuna baadhi ya comment mtu anaweza akacomment ikawa ni ukweli, na kuna sometimes mwingine tu ana chuki labda, ana makasiriko. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na watu kile wanachokiandika. Mwingine kuna kitu anaweza, Dory, inabidi ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inabidi mimi kile kitu nikifanyie kazi. Kwa sasa hivi hakuna comment ambayo inanipa usumbufu wowote. Naona tu ni kawaida hivyo.
Ile comment ambayo kama ilikuumiza ni ipi, ilisemaje? Hapo ndo patamu.
Ilikuwa tu kwamba mimi huyu dada hata sijamuelewa. Ilikuwa hivyo.
Mtu anakuambia hajakuelewa.
Hajaelewa nilipokuwa nacheza.
Baadaye ukaona kitu cha kawaida yani kwamba hata siponielewa yeye nani.
Baadaye nikaona ni normal, lakini ni comment chache. Actually kwenye asilimia ngapi? 100%. Ni 10% tu. 90% watu wana appreciate kitu ninachokifanya. Yes, wananisupport, wananitia moyo.
Lakini ni vizuri kweli kuwa unasoma comment au ni mbaya?
Ni vizuri kwa sababu nahitaji kujua ni naendeleaje. Unajua kuna muda mimi naweza nikajiangalia nikasema kwamba nafanya vizuri, kumbe machoni kwa watu inakuwa ni vingine. Kwa hiyo kupitia comment natambua nimefikia sehemu gani na nipo hatua gani.
Sasa mtu kama hivyo anakufikia tu kwamba mimi mtu simuelewi afu inakuumiza. Wewe unaona kuna haja gani ya kusoma hapo?
Kuna haja ya kusoma kwa sababu hukutegemea, ndo umekuta umefungua simu umekutana nao. Sasa utafanyaje?
Unaweza kukutana na nyingine sababu bora niache kazi yenyewe.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ni vitu ambavyo vipo kwa sababu mimi naona sio mimi tu, wasanii wengi wakubwa, watu wengi wana comment vitu vingi tofauti. Kwa hiyo najaribu kujifunza kupitia wao. Yes.
Kwa ujumla kama miongoni mwa main character kwenye kazi ya Pressure. Pressure yenyewe unaionaje ile kazi, ile tamthilia ya Pressure kama Pressure, vile ambavyo Chado alishawahi kukupa structure mzima ya mchoro tunaenda humu na vile ambavyo mmeigiza kuanzia mwanzo mpaka hapa mlipofikia?
Kazi ni kubwa sana na ni ya moto, niseme tu hivyo. Kazi ni kubwa sana. Kwanzia tulipoanzia mpaka tulipofika hapa. Kazi naiona mbali, ni kubwa sana. Ndio.
Kwa kile ambacho umekiigiza wewe, kongole tumpe nani? Tukupe wewe, tumpe mtengeneza story ama tumpe nani? Maana kuna vitu ambavyo umevifanya mule. Mtu akikaa akitazama anaanza inawezekana kweli?
Hizi kongole au compliments tumpe tu kiongozi wangu Chado Master Film, kwa sababu yeye ndo ameandaa story nzima, yeye ndo director, amekuwa akiniongoza. Kwa hiyo mimi mtu yote akinisifia sawa nazipokea, lakini mimi naamini mtu ambaye amesababisha mpaka mimi kufikia hapa nilipo ni yeye. Kwa hiyo shukrani zangu pia za dhati ziende kwake, pongezi zangu watu wanazonipa kwa kufanya kazi vizuri ziende kwa bosi wangu.
Kwenye mazingira ya kawaida sasa, Chado kachora mchoro kwamba wewe una mahusiano mbali na yeye, una mahusiano na baba yako. Najaribu kuimagine kitu kama kile. Huoni kama amekutafutia dhahama? Yaani walau kuna watu wanasema huyu mtoto ni mshenzi. Mimi nimekutana nazo hizo. Huyu baba na mwanawe ni washenzi.
Sana.
Hujaona hiyo kitu?
Nimeona sana. Sasa hii episode ya juzi ya 13. Comment zilikuwa ni nyingi sana. Huyu mtoto hana adabu, nilijua tu dem ni nyoka.
Watu, yaani mwanzoni ulikuwa unaonekana mzuri, sasa hivi unaanza kuona makocha yako sasa.
Mwanzoni walikuwa wananionea huruma, jamani mnampiga huenda Dori kuna kitu anacho anataka kusema. Lakini baadaye ya 13 kuja kutoka, watu wameona kwamba kumbe huyu binti anaficha mambo mengi nyuma, afu kuna vitu anavifanya. Anatoka na baba yake, mtoto mbaya sana huyu. Na vitu kama hivyo.
Pembeni pembeni uje kumwambia Chado kama vile umenitafutia kesi ngumu hivi. Maana ni kitu ambacho nadra. Yaani kuona baba anafanya yale ambayo unayafanya wewe ni ngumu sana, au binti anafanya yale na baba yake. Hujawahi kumwambia hicho kitu?
Hapana, especially huwa nakaa na mwenyekiti ambaye ndo babangu kwenye movie, si ndio? Huwa tunasema ni ametutafutia kesi kubwa sana. Maana wale viewers tunawajua, tutakuta huko vitu ni vingi tofauti tofauti na watu wameongea mambo mengi. Kwa hiyo huwa tunakaa tunaongea hivyo, lakini kwa kesi sijawahi kumwambia hivyo vitu kwamba umenitafutia msala mkubwa sana. Hapana.
Unahisi unatibu nini kwenye jamii kwa hiki ambacho unakifanya wewe na babako?
Haya ni mafundisho na tunayaleta kwenye jamii kwa lengo la kuwaelimisha. Wakiangalia vile nilivyocheza, wanatakiwa wajue kwamba ni vitu gani ambavyo havipaswi kutokea kwenye jamii, kwamba sio sawa mtoto kutoka na baba yake, sio sawa mtoto kumdharau mama yake, ya hivyo. Kwa hiyo ule husika nao ucheza ni fundisho kwa jamii na wenyewe waone kwamba hivi vitu pia vipo kwenye jamii yetu ya kawaida na vinaendelea, na ni jinsi gani wanatakiwa kuviepuka.
Kwani mzee Mbonde alipewa kweli? Ile swali la hivi najiuliza, mzee Mbonde alipewa au ni kamchongo ndo ambao mmetengeneza?
Tuendelee kusubiri tujue zaidi, maana nikisema hapa sasa tutapunguza nanili. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ili tujue ni nini kilitokea.
Moja kati ya kauli ambayo ulizungumza ilizua taharuki, ile ya kumwambia Joe kwamba babako mwenyewe ndo nini sijui. Yaani kapewa kidogo, nikukumbushe. Watu wamezingatia sana ile kauli.
Ndio, ameizingatia sana.
Ulisemaje?
Utamu kidogo.
Ah, utamu kidogo tu ukafanyaje?
Amevurugwa.
Ah, mzee Mbonde. Kiuhalisia unahisi Chado, Amini Joe na mwenyekiti, yupi ambaye unahisi unatakiwa awe mpenzi wako kiuhalisia? Tupo ndani kwenye movie huo. Kwenye movie yale ambayo mnayafanya.
Kwenye movie kwa na voice mimi, mpenzi wangu anatakiwa awe Chado. Yes, kwa sababu ni mtu ambaye actually alinitolea posa kwenye movie. Na ni mtu ambaye alienda kazini kwa lengo la kutafuta maisha kwa ajili yangu. Ehe, kwa hiyo mimi nahisi yule ndo mtu sahihi. Alafu ukizingatia baba yangu mimi sio sawa mimi kwa mahusiano na baba yangu. Ndio.
Ukikaa unaona kama mwendani fulani hivi.
Sio kwamba hatuendani. Ni baba, sasa utakuwaje na mahusiano na baba yako?
Alafu hata movie haijatuonesha kwamba ilikuwaje nyinyi mkaanza mahusiano. Yaani tunaona tu vile mnapakatana, mnafanyaje?
Actually mahusiano mimi na baba yangu tulianza toka nipo mdogo. Kama ulizingatia episode ya 13 kuna sehemu nilisema kwamba baba, hii sio sawa. Ukizingatia mahusiano yetu tulianza tukiwa wadogo. Vipi kama watu wakija kujua kuhusu haya mahusiano? Ina maana baba yangu alikuwa anaficha. Amenilazimisha niende kuolewa ili tu nisionekane nipo karibu naye. Kwa hiyo nilianza naye mahusiano nikiwa mdogo.
Unahisi maneno gani sahihi ya kumwambia babako huko alipo? Kwa lile penzi lenu la kuibada ibada.
Mungu wangu, sina neno.
Hata ukitaka kumtumia hata salamu.
Nampenda sana kama baba yangu.
Unampenda kama nani sasa?
Anafanya kazi vizuri, amevaa usika wake, yuko vizuri sana. Appreciate.
Tumalizie. Nimeona mmoja kati ya comment watu wanasema Jo huyu Jo ukimwangalia na DORYN kama wanaenda na fulani hivi. Watu wameshaanza kurelate sasa movie na mahusiano ya kiuhalisia. Wewe hujaiona hiyo?
Nimeiona. Ndio, nimeiona sana.
Watu wanafika tu wanasema huyu Jo, huyu DORYN alikuwa ni mpenzi wake kweli, ndio maana akamleta kuigiza naye.
Oh, Mungu wangu.
Hujaiona hiyo?
Hapana, niliona tu kwamba hawa wanaendana, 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 lakini hiyo kwamba eti kwa sababu sijui ni mpenzi wake ndio maana akamleta kwenye movie. Hapana, sio kweli.
Lakini mnaendana. Wewe unavyoona wewe.
Sijui.
Wadau wamesema, wewe unaonaje?
No more, mimi sioni chochote.
Sawa, waambie kitu mashabiki zako basi, watu ambao wanapenda kile ambacho nakifanya kwenye tamthilia ya Pressure, watu ambao wanampenda DORYN kama DORYN.
Jamani, mimi napenda kuambia kwanza asanteni kwa support yenu, kwa kufuatilia movie yetu mpya Pressure. Ni movie nzuri, waendelee kutazama, wasichoke. Vitu vikubwa na vizuri vinakuja. Kwa hiyo waendelee kukaa hapo hapo watufuatilie ni nini kinafanya.
Je, unampenda umpende? Maana haueleweki mule ndani, mara unampa maneno haya, unampa maneno haya.
Nampenda. Ndio.
Pamoja kwamba baba yako amekupa maneno kumwambia umkatishe tamaa, lakini inaonekana bado unampenda mwenyewe.
Ndio.
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante pia, nashukuru.
Bwana, ni exclusive interview na mrembo wetu hapa anaitwa DORYN, kama vile ambavyo anavyojiita ama anavyoitwa na wazazi wake, lakini kama vile ambavyo anaitwa kwenye tamthilia ya Pressure. Moja kati ya wahusika ambao wana kijiji chao, watu wanasema mimi napenda vile ambavyo DORYN anaigiza. Mimi napenda kazi ya Pressure, nikimtazama DORYN huwa nalizika na enjoy. Mengi tumeyazungumza, kubwa zaidi kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, walau kidogo sambamba na vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia ya Pressure. Hebu tuachie comment hapo kwa wewe ambaye tayari umeshatazama kazi ya Pressure, kwa wewe ambaye umefahamu kile ambacho DORYN ameigiza. Tuambie vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa DORYN kwenye tamthilia ya Pressure. Msafara wa Mamba, kenge hawakosi always. Kama kuna namna yote ambayo amekukwaza, pia tuambie kwenye comment. Vile ambavyo umefanya hivi, mimi sijapenda. Kama kuna namna yoyote atahitajika badilike kupitia comment yako, utakuwa umetisha zaidi. Kama ndo mara kwa kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube ya Chado Master Film. Thanks for watching.